Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Zaburi 138 verse 7. Daudi anatuambia, nijapo kwenda kati ya shida utanihuisha, utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana asifiwe sana. So Daudi anatupea hii njia vizuri, anatuambia hii njia si njia rahisi, lakini katikati ya hizo shida, kile ninaelewa Mungu utanihuisha. So namba ya kwanza, Daudi anasema ya kwamba I know that you are going to preserve my life. Bwana asifiwe sana. In the midst of whatever nitapitia at this moment, ninaelewa Mungu that you will preserve my life. Hallelujah. So Daudi anarudi anasema, na utanyosha mkono juu ya hasira za adui zangu, ya kwamba vita yangu ambayo napitia, Mungu ninaelewa wewe ndiye utakaye nipigania hiyo vita. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na mwishowe utakuja kuniokoa. Bwana asifiwe sana. Hebu chukua mfano. Chukua tu mfano, umeajiriwa kazi kwa kampuni fulani, labda wewe ni supervisor na uko na cheo, kuna watu unaamrishaga, unawaambia toa hii kitu hapa, peleka pale, na wanasikia. Bwana asifiwe sana. Yeah? So these people, wengine wanatengeneza mambo, wanapanga mipango, wanakuwekelea mambo, mwisho unajikuta ukiwa mbele ya manager na mashtaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si kuna kwa hivyo? Unajua mahali ya kazi kuna mambo mingi. Watu wanaendewa, unaweza kuwekelewa kikitu, si ni kweli? Kuna wengine wanafanya huko kazini, wanafanya na irizi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamefungwa vitu kwa viuno. Eh? Mapembe, makucha ziko kwa kiuno. Ni Bwana asifiwe sana. Ili wakubalike. So kuna hao watu wanaamini ya kwamba ili hiyo kazi yaendelee lazima awe na kitu ingine. So we imagine ya kwamba ulikuwa umeendewa tu na we ni mtu mzuri tu, unaga maneno, hauna hiyo vitu, we ni mtu mwombezi, unapenda Mungu. Na siku moja tu hapo kazini wakasema, ai, kazi yako ndugu yangu tunaona wewe huna nafasi, kazi yako imeisha. Bwana asifiwe sana. Na watu wamefurahi sana, na unatoka pale unaenda nyumbani. Kwanza ukienda nyumbani moyo wako umejaa uchungu. Haujui ukifika nyumbani utaambia bibi yako na watoto wako aje.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo kazi pia ndiyo tegemeo kwao. Ndiyo tegemeo kwao. Ha? So ukienda nyumbani hujui utaanzia wapi. So unaenda umenyamaza, mke wako anakuangalia, mke mzuri atakukaribia akuulize, hey, daddy, kwani usikii mwili mzuri? Unaonekana huko huna raha. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mwingine hata akiona hivyo anaanza kukuingilia. Ninakuelewa sasa. Ukiona umekuja hivi kuna kitu, kuna kitu. So sasa unashindwa. Sasa tena mahali nilitarajia naweza kupata msaada, hapa kweli moto umeakishwa hata kabla sijasema kitu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu kuna wengine ukitangaza kazi imeisha, na wewe contract yako ya hiyo nyumba unaambiwa hii ndoa imeishia hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini umeenda umeambia mama mke wako kazi imeisha, saa hizi sijui hata tufanye nini, watoto wako shule, pata kazi ingine saa hii si rahisi. Anakuambia pole mume wangu, usijali, we are in this together. Hata kama kazi imeisha, Mungu hajaisha. Bwana asifiwe sana. Wacha tukae, tuliza kwanza, tuliza moyo. Anakuletea kachai mzuri, kutengenezea chakula mzuri, kula, usijali, hii maisha iko. Kesho anakuambia kuna kitu nilikuwa nimesave shilingi kama 5,000. Unafikiri hii pesa nikikupea unaweza kuanzisha ka kitu na itusaidie? Sema, ai, Bwana asifiwe sana. Unajua mtu akifutwa kazi kule kila kitu inakatwa. Unakutaka anaambiwa, oh, mashini fulani ilivunjika, sijui nini, anakujaga mbaya sana. So mama mzuri, unajua mama pesa yake haitokagi hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haitoki, inatoka wakati kuna emergency na ina masharti na imepimiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa unaambiwa maybe unaweza kutumia hii, then start something. Bwana asifiwe sana. Na huyu mtu anaamua, yes, wacha nianze kitu. Anaanza kabiashara hata ya mtumba, anaanza kitu. Na hiyo biashara inavuma mpaka anasahau alikuwa ameandikwa. Sasa hii biashara inakuwa kubwa, anaanza kuajiri watu. Kazi iliisha, lakini hiyo ni watu. Kumbe Mungu hakuwa amemaliza na wewe. Alikuwa anataka tu urudi kwa hiyo hazina ya mama. Bwana asifiwe sana. Na mkaanzia chini pamoja. Saa hizi mumeajiri watu. Mliandikwa, sasa nyinyi ni waajiri. Wengine wale waliofanya mfutwe, hata wengine wamekuja mmewaandika tena. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anafanya na watu wake. Wakati Mungu anasema everything works for good, wewe uliona kazi imeisha, ukafikiri it is over, but God had other plans with you. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ule kijana ambaye alijaribu kusoma haingii, amerudia 1 standard 1 miaka 4. Walimu wakaamua hii mtu atakuwa mzee hapa, wacha tumpeleke tu. Bwana asifiwe sana. Standard 2 amerudia tena miaka 3. Mama akamwambia hii kitu inaonekana hakuna pahali inapataga ya kuingilia kwako. Bwana asifiwe sana. Yote inaenda miss. Bwana asifiwe sana. Maana kufaulu si ati ni lazima ati masomo.
Mama anamwambia sasa, sikia hivi, nitakupea mayai iko hapa, uende uuze. Ukiuza anza kununua mayai. Na huyu kijana ameuza, akaanza biashara ya mayai mpaka anaitwa Kimayai, kwa sababu kila mahali wakimuona wanajua amekuja kununua mayai. Bwana asifiwe sana. Ameuza mayai, ameanza kuuza na kuku, mpaka amefungua kiwanda, depot ya mayai yote ya hiyo area inaletwa kwake. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mwenyewe, yeye ni director. Bwana asifiwe sana. Shida hii ya mahesabu haikuingia sana. Kuna wale walimpita one. Bwana asifiwe sana. Wameenda mpaka university, wamesomea account, hawana kazi. Kuja tusaidiane. Ule jamaa alikuwa na hii ndiye anapigaga mahesabu. Yeye ni CEO wa hii kampuni ya huyu jamaa mwenye hakuwa anasikia hii vitu. Bwana asifiwe sana. So you can still start somewhere. Bwana asifiwe sana. Huyo angeona mambo yangu kuisha kwa sababu masomo haikuingia. Lakini mama akamwambia ni kweli, there is something wrong na wewe. Either hii vitu ina fly juu au kuna mahali kumefungana, but kuna njia ingine. Bwana asifiwe sana. Hakushindwa kuuza mayai, hakushindwa kuuza kuku. Jina la Bwana lipewe sifa. So wapendwa, anasema ya kwamba katika hii maisha tuliyo nayo, Mungu anatuambia atatutengenezea njia. Bwana asifiwe sana. Sijui ni wewe, sijui ni nani ambaye ulikuwa unaona kana kwamba there is no way out. Ninakuja kukuambia siku ya leo, there is a way out. Bwana asifiwe sana. Pamoja na hiyo, tumejikuta sasa watu wengine wetu tunapitia majaribu ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajaribiwa. Dunia hii, kama wewe ni Mkristo, lazima ujaribiwe. Lakini Mungu anatuambia kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana asifiwe sana. Paulo anatuambia habari ya jaribu, temptations, habari ya kujaribiwa. Anasema kwamba hakuna mtu immune for temptation. Kama umeokoka lazima utajaribiwa. Lakini Mungu anasema kwamba katika majaribu yale tunapitia, yeye Mungu jicho lake linatuangalia ya kwamba hata ruhusu tujaribiwe zaidi ya ile uwezo tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ruhusu tujaribiwe zaidi ya ile uwezo tulio nao. Kwa hivyo wapendwa, ile jaribu unakutanaga nayo, uelewe Mungu ameruhusu kwa sababu wewe uko na uwezo wa kushinda hilo jaribu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe uko na uwezo wa kushinda hilo jaribu, ndio linakupata. Kuna mwingine hawezi akaletewa jaribu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine wewe umeokoka hivyo, eh? Wewe uliokoka namna hiyo saa hii uletewe jaribu kama la Ayubu. Bwana asifiwe sana. Ninaelewa Mungu hawezi ruhusu yako, ni kusema tu, ninasema by the way, yani ikiwa hivyo. Yeah?
Uletewe jaribu kama la Ayubu. Ha? Si utakimbia? Bwana asifiwe sana. Si utaachana na hiyo wokovu? Si utasema ikae? Lakini Ayubu alipitia, lakini alishinda. Hata na wewe, ya? Hata na wewe Mungu anajua jaribu unalolipitia. Na katikati ya jaribu hilo Mungu anajua ya kwamba utashinda. Bwana asifiwe sana. Nitashinda aje jaribu? Haleluya. Swali kubwa, mimi nitaweza kushinda jaribu aje? Kwa sababu majaribu yake. Dawa ya kushinda kila jaribu, wapendwa, ni wakati tunamtazamia Yesu. Tukiachilia maisha yetu kwa Yesu, kila jaribu sio sisi bali yeye atatuwezesha kulishinda jaribu hilo. When we focus on Jesus. Bwana asifiwe sana. Tuna habari katika maandiko ya mtu anaitwa Peter. Walikuwa katika merikebu, na wakiwa katika merikebu wakiangalia kwa bahari, wakaona kitu inakaa kama ghost, na wakauliza, kama ni wewe Yesu, niambie nije. Maandiko anasema Petro aliruka juu ya maji, akasikia ni kama ameanguka juu ya lami, na akaanza kutembea juu ya maji. Lakini alipokuwa anatembea juu ya maji, maandiko inasema akaacha kumwangalia Yesu, akaangalia maji na akaanza kuzama. Bwana asifiwe sana. Akaanza kufanya nini? Kuzama. Bwana apewe sifa. So kushinda jaribu ambayo niyo maji, lazima macho yako uielekeze kwake Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo daraja iko na pale, wakati moja ilifurika, hakukuwa na njia ya kwenda through. So the only way out tungeenda ilikuwa kupitia daraja ya gari ya moshi. Bwana asifiwe sana. So unaelewa daraja ya gari ya moshi vile iko. Ukanyage hapa, uruke pale, uruke, uruke. Na hiyo mtoni inapitia hapo chini. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, wengine wanajaribu, wanatembea wakishikilia reli, wakitembea, wakitembea. Na bado ukiangalia chini utaenda chini. Bwana asifiwe sana. So the solution ilikuwa inua kichwa juu. Bwana asifiwe sana. Ndio uende. Ukiinua kichwa juu utaenda through. Ukiangalia hiyo unaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwanza hiyo maji ile speed inapita naye shua shua shua. Ukiwa pale uangalie hivi unaona hata wewe umeenda. The next thing uko kwa hiyo maji. Angalia juu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia juu utaenda vizuri, maana mguu haiwezi miss. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna mzungu alikuwa na train umbwa yake. Anaitrain obedience. Anachukua nyama, anaiweka kwa sahani, anaipelekea na anaiambia isijaribu kula hiyo nyama. So umbwa inaelewa, nikiangalia tu hii nyama yenyewe, tamaa, mate na nini, nitajikuta nimekula. So umbwa aliamua kuangalia mkubwa yake. Bwana asifiwe sana. Yeye haoni nyama, anaona mkubwa wake. Hata akijaribu kusema yeye harudishi macho chini, anaangalia huko. It is the same. If we can focus on our master, we shall overcome the temptations. Bwana asifiwe sana. If only we can focus on our master, tuta overcome hizi temptation. Shida inakuwaga ya kwamba majaribu yakija, we are so much concerned na hiyo majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na sasa hii majaribu kweli, hii majaribu wengine wanajipeleka kwa majaribu. Ha? Wengine wanajipeleka kwa majaribu. Bwana asifiwe sana. Sasa unataka kuniambia kweli msichana ambaye anaenda kwa keja ya kijana ati kuchukua kitabu huko sijui ya homework na hii mvua? Bwana asifiwe sana. Sio amejipeleka. Bwana asifiwe sana. So wengine wanajipeleka. Wengine wanajipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ninasema hivi, let us focus on to Jesus and we shall overcome. God is going to make a way. Maandiko imesema majaribu haya yakikupata, he is going to make a way for you. Anasema ya kwamba jaribu, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Mungu atafanya mlango ambapo wewe utaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeremiah 32 verse number 27. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisilowezekana? Mungu anatuuliza, je, ni nini hiyo ambao wewe unafikiri ni ngumu ambalo lisilowezekana? Ni jaribu gani? Ni milima gani? Ni jambo gani hiyo ambayo unapitia wakati huu ambao unafikiri haliwezekani? Ni Mungu ananena, anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu wa Waisraeli, ni Mungu wako, ni Mungu wangu. Anasema, je, hiyo ni jambo gani hiyo unapitia ambao unafikiri ni gumu sana? Mimi Mungu siwezi. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo lisilowezekana. Hakuna jambo tunapitia saa hii watu hawajapitia. Hakuna jambo tunaona saa hii halijawahi onekana. Na kuambia hata hii mafuriko, usifikiri wewe ndio wa kwanza. Nuhu alikuwa, na Nuhu hakuwa amewahi hata kusikia mambo ya mvua. Bwana asifiwe sana. Ilinyesha wakati wake. So Mungu ni Mungu mzuri. Bwana asifiwe sana. No matter how impossible your situation looks like today, God is going to make a way for you. God is going to make a way for you. He has promised he's going to make a way for you. Bwana asifiwe sana. Namalizia kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 18. Nasema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye furahia rehema. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu wa upendo. Ni Mungu gani alikubali kufa kuokoa watu wake isipokuwa Yesu? Bwana asifiwe sana. Yeye ni Mungu wenye kusamehe uovu. Mara nyingine mambo kama haya yakitokea, unaanza kuwaza na kujiuliza, unafikiria labda ni kitu ulifanya. Bwana asifiwe sana. So watu wengi wameishi kuuliza Mungu, kama kuna kitu nimekosea Mungu, nisamehe tu Mungu, usiache nipitie hii mambo. Bwana asifiwe sana. Yeah? Lakini yeye ni Mungu anajua. He's Alpha and Omega. He knows why you are going through that. Na upendo wake ni mwingi sana juu ya maisha yetu. Huyu Mungu wa upendo ambaye alitengeneza njia kwa wana wa Israeli, ndio leo atakutengenezea njia katika jina la Yesu. No matter what you are going through, there is a way that is God is making for you. There is a way. Kuna njia Mungu anafanya kwa ajili yako siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Ninakutangazia wewe unayesikia hii, haijalishi kama umeinua mikono, haijalishi kama ume give up, I don't know what it is, but God is going to make a way for you katika jina la Yesu. Inawezekana ni habari ya kazi, Inawezekana ni ndoa yako, inawezekana ni watoto wako, inawezekana ni biashara yako, lakini no matter what it is, God is going to make a way for you. Just commit it to God and he is going to make a way for you, kama alivyofanyia wana wa Israeli. Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Yule mzee miaka 38 pale akigojea malaika, Yesu alipokuja akamwambia, Yesu akamuuliza, ungepata kupona? Akasema sina mtu. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa ni mtu, yeye alikuwa anaongea juu ya mtu. Yesu akamuonyesha, the day utaondoa mtu kwa hii maneno na uweke Mungu, that is when you shall be able to walk. And God by his own power akaondoa mtu, akasema chukua godoro lako na uende. That is the voice of God that I am making a way. Ondoa usaidizi wote wa watu, acha Mungu aingilie kati mambo yako, and he is going to make a way. Bwana asifiwe sana. May the Lord make a way for you. No matter whatever you are going through, may there be a way out for you in the name of Jesus. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu, dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana, upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.